Muda, acha tuanze. Laiti kama kocha Mtunisia Mahdi Nafti angekuwa mchezaji, basi ningempa shavu la namba 5. Huyu ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye kikosi cha Wydad. Kocha Nafti aliyejiunga na Wydad tarehe 2 mwezi Januari mwaka huu ni kocha aliyewapa wachezaji uwezo wa kujiamini kupitiliza, hasa kutokana na exposure kama kocha alionayo. Chini yake Wydad imekuwa flexible kimikimbio, ukizingatia mwamba ni mtamu zaidi katika mfumo wa mabeki watatu, hasa 3-4-2-1. Nafti ambaye ni kocha wa zamani wa Levante na Leganes za Hispania alionekana kutumia safu yake ya ulinzi kama nyenzo muhimu ya kimashambulizi mbali na kiulinzi kama majukumu yao mama. Februari 26 kocha Nafti aliachana na Wydad baada ya kuisimamia katika mechi 12, akashinda 7, ametoa sare mara 2 na kupoteza mara 3. Katika michezo ya kundi A klabu bingwa Afrika, Nafti ameisimamia Wydad katika mechi 2 pekee dhidi ya JS Kabylie ya Tunisia akipoteza ugenini kwa goli 1-0 na ile dhidi ya Atletico Petro de Luanda ya Angola na kushinda nyumbani kwa goli 1-0. Wydad ikamwajiri kocha wao wa zamani wa mwaka 2020 Muhispania Juan Carlos Garrido, kocha mwenye miaka 54, kocha wa zamani wa Ismailia ya Misri, CD Castellon ya Hispania, Etoile du Sahel, bila kusahau Raja Casablanca. Kikosi cha Garrido kiuchezaji hakina mabadiliko makubwa na kile cha Mehdi Nafti. Garrido bado hajaanza kubadili vitu vingi, kikosi chake kina nyota wengi, lakini hawa watano ndio nyota wake muhimu zaidi. Hawa ndio determinant wa ushindi popote pale Wydad itakapocheza. 5. Bor Junior Sambu kutoka nchini Senegal. Huyu ni Bor Junior, mshambuliaji mwenye miaka 24 aliyecheza mechi 18 msimu huu Botola Pro na kucheka na nyavu mara 11. Huyu ndiye top scorer wa ligi na kwa Wydad Casablanca msimu huu. Klabu bingwa Afrika nako ni wa moto. Katika mechi 6 za kundi A, Bori ameanza mechi 5, ametumika kwa dakika 468, wastani wa dakika 78 kila mechi. Amefunga goli 3. Huyu ndiye top scorer wa Wydad hadi sasa. Kiasili na kwa jinsi anavyotumika pale Wydad, Bor ni aina ya mshambuliaji anayependa kufanya mikimbio michache ya wima ya kupanda na kushuka. Mikimbio hii huchochewa zaidi na staili ya kiuchezaji kwa timu nzima. Hii humfanya Junior kutoonekana kama standing striker, badala yake yupo kama false nine. Mikimbio ya kushuka chini ndio humlazimisha kucheza kimuunganiko au kuhusika kwenye matendo ya kiulinzi. Bori Junior amepiga pasi muhimu 3 kwenye mechi 6. Amepiga mipira mirefu 7, amepiga tackles 6, amepokonya mipira mara 5 na kufanya clearance mara 3. Hizi ni moja kati ya tabia muhimu za false nine. Kwa sasa pale Wydad, Bor Junior ndiye mshambuliaji wa kutumainiwa zaidi. Ndiye anayeonekana kuwa hatari kwa upande wa ligi na hata kimataifa. Katika mechi 6 Bor amepiga jumla ya mashuti 12 huku matano pekee yakilenga lango. Ukitaka kumdhibiti Bor unatakiwa kwanza uwadhibiti viungo watatu katika ukanda wa kati katika mfumo wa 4-2-3-1. Na moja kati ya viungo hao ni Ayman El Hassan na Saifeddine Bouhoura. Kuwadhibiti hawa maana yake ni kumlazimisha Bor kushuka chini kuchukua mipira, lakini pia kumweka mbali na lango lake. Kwangu mwamba anakula namba 5. 4. Yahia Attiat Allah. Moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi ni huyu fullback ya kushoto katika kikosi cha Wydad. Yahia ni moja kati ya wachezaji wanaotumiwa zaidi kushambulia, huku beki mwenza wa kulia Ayub El Amloud akibaki chini muda mwingi ili kuleta balance pindi timu inaposhambuliwa kwa kushtukiza. Moja kati ya sifa zinazombeba Yahia ni uwezo wake wa kufika ukanda wa mwisho na japo kupiga shuti langoni. Katika mechi 6 za kundi A, Yahia ameanza zote na amecheza kwa dakika zote na kufanikiwa kupiga mashuti 6, ikiwa ni wastani wa shuti moja kila mechi. Katika mechi hizo 6, Yahia ametengeneza nafasi ya wazi moja, amepiga pasi muhimu key passes 11, amepiga mipira mirefu 45, 29 sawa na asilimia 51 iliwafikia walengwa. Amepiga krosi 16, 8 sawa na asilimia 50 ziliwafikia Ameotea mara 2 na kufanyiwa madhambi mara 6. Lakini pia usije ukasahau mwamba aliingia kwenye timu bora ya wiki mara 1, lakini kubwa zaidi katika mechi 6 ana assist 1. Katika majukumu ya kiushambuliaji, Yahia anaonekana kuwa wingback aliye balance kwa kushambulia na kujilinda. Takwimu za kiulinzi zinaonyesha Yahia amepiga tackles 15, ameingilia mchezo mara 5, amefanya clearance mara 9, ameshinda mipira ya hewani mara 5 kati ya 10 aliyokutana nayo. Amefanya madhambi mara 13, amepata kadi za njano 2. Kiufupi, uhatari wa Yahia upo zaidi wakati wa kushambulia kwa kuoverlap, huku Ayub beki wa kulia akimsaidia kuweka balance ya kiulinzi, kitu ambacho humfanya Yahia kushambulia akiwa comfortable zaidi. Huyu naye anapaswa kuchungwa. Hapa anakula namba 4.
3. Jalal Daoud.
Kiungo mkongwe jezi namba 6, miaka 34, Morocco, aliyeaminiwa kucheza kama box to box wa kutumainiwa na kocha Mehdi Nafti, bila kumsahau kocha mpya Carlos Garrido Fernandez. Huyu ni Jalal Daoud. Jalal, kiungo wa zamani wa FAR Rabat, Hassania Agadir na Difaa Hassan El Jadid, ni moja kati ya wachafuzi wa kutumainiwa katika dimba la kati la Wydad Casablanca. Box to box huyu anayebebwa na sifa kubwa ya kupiga pasi rura, pasi mnyoko na kubwa zaidi pasi muhimu. Katika mechi 6 za kundi A, Jalal amecheza mechi zote, ameanza katika mechi 5, amecheza kwa dakika 384 na kutoa asisti 1. Jalal katika mechi zote 6 amegusa mpira mara 284, sawa na kugusa gozi la ng'ombe mara 47.3 kwa kila mechi. Jalal ametengeneza nafasi za wazi 3 na kupiga pasi muhimu 8. Uwezo wake wa kutawala mpira na kuupeleka kule anakotaka kunamfanya kuwa kiungo hatari katika maeneo yote ya uwanja, lakini pia Jalal hushuka mara kwa mara kumsaidia kiungo wa ulinzi kufanya build up na clearance. Kushuka kwake mara kwa mara humfanya kuwa mchezaji muhimu katika kuiunganisha Wydad ikiwa na mpira katika ukanda wake na hata ukanda wa mpinzani. Jalal ameingilia mchezo mara 6, amepiga tackles 9, amefanya clearance mara 6. Jalal ni mzuri sana kwenye mipira ya hewani, amekutana nayo mara 8 na kushinda mara 5. Amefanya madhambi mara 14, amefanyiwa madhambi mara 8. Jalal amemaliza mechi za kundi A akiwa na kadi moja ya njano. Kwa jinsi nilivyoitazama Wydad, Jalal anabebwa sana na uzoefu. Huyu ni kiunganishi muhimu sana cha timu. Ukimshika kisawasawa, kuna uwezekano mkubwa ukaumaliza mchezo mapema. Kwa SoccerData, Jalal anakula namba 3.
2. Asin Zora.
Kutoka nchini Kongo, beki wa zamani wa TP Englebert, TP Mazembe, kisha Shabab Mohamedia na sasa Wydad Casablanca. Huyu ni left footer, jezi namba 35, miaka 27, beki mwenye uhakika wa namba Asin Zora. Pale Wydad kwa upande wa mabeki wa kati, huyu pekee ndiye mwenye kiti chake maalum kama beki wa kati upande wa kushoto. Usije ukasahau wengine wote wanaokuja hubadilishana kwa upande wa kulia. Kama ingekuwa ni Simba, basi Zora ni sawa kabisa na Henock Inonga Baka. Zora katika mechi 6 za kundi A ameanza kwenye mechi 5, ametumika kwa dakika 450, amefunga goli 1 na kuingia kwenye kikosi cha wiki mara 2. Zora ameingilia mchezo mara 6, amepiga tackles 5 na kufanya clearance mara 21. Zora amegusa mali mara 344, amepiga pasi muhimu 2 na usahihi wa mambo yake ndani ya dakika 90 ni wa asilimia 85. Chini yake kama beki wa kati kushoto na Fahan Amin au Amin Abdulfaz kama beki wa kulia huifanya safu ya ulinzi ya Wydad kuwa ukuta wa chuma. Wawili hawa huungana mara kwa mara na beki wa kulia Ayub El Amroud kuhakikisha timu inakuwa na ulinzi imara wakati wa kushambulia na wakati wa kushambuliwa. Ukisikia beki kiongozi basi ni Asin Zora. Narudia tena, ukisikia Wydad ni wazuri kwa ulinzi basi mwamba wao anayewapa jeuri na muongozo wa kimajukumu ni Mkongo Asin Zora. Kwa SoccerData chuma hiki kinakula namba 2.
1. Yahya Jabrane.
Mechi 6 za kundi A zote amecheza kwa wastani wa dakika 86. Amefunga goli moja. Moja kati ya mafundi wachache katika kikosi cha Wydad ni Yahya Jabrane, kiungo Morocco anayetumia miguu yote, captain wa kikosi, jezi namba 5, miaka 31. Huyu ni balaa na nusu. Dimbani mwamba ni holding midfielder anayekichafua zaidi nyuma ya box to box, huku akifanya mikimbio mingi kwa upande wa kulia. Huyu ndiye kiungo anayeitaka mali muda wote na ndiye mchezaji aliyegusa mpira mara nyingi zaidi, mara 456, sawa na wastani wa kugusa mali mara 76 kwa kila mechi. Mwamba amepiga pasi muhimu mara 2, lakini pia amepiga tackles 17. Ameingilia mchezo mara 8, amepokonya mipira mara 3, amefanya clearance mara 8. Lakini pia usije ukasahau amefanya madhambi mara 14, amefanyiwa madhambi mara 2 na amemaliza mechi za kundi A kwa kadi moja ya njano.
Je, nikuibie siri?
Umeiona hii orodha ya wachezaji bora wa Wydad? Kuanzia box to box Jalal Daoud, kisha holding Yahya Jabrane, then beki wa kati Asin Zora, bila kusahau beki wa pembeni kushoto Yahia Atiati Allah. Utaona ni jinsi gani Wydad wana ukuta wa chuma. Ukitaka kuwafunga, zuia kwanza viungo wao, kisha ongeza pressure kwa safu ya ulinzi.
Game over.
Isupport SoccerData leo kwa madini mengi zaidi kama haya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.